Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga.
Ile kitu siwezi kukubali na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani.
Baba amekufa, kutolewa tutakutoa. Iko mtoto kidogo, maringo tupu, ati Sifuna.
Happy Tuesday na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, sasa masaibu yamebaki ndani ya ODM. Tunapozungumza sasa, watazamaji wangu, kuna baadhi ya wanachama wa ODM ambao wapo taabani. Nitakutajia tu wachache. Kwanza kabisa tukianza na Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, kuna Babu Owino, kuna viongozi kama Caleb Amisi. Hao ni viongozi ambao wamekuwa wakipinga broad-based government. Na baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, kuna baadhi ya viongozi kutoka ndani ya ODM ambao walijitokeza na kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga aliwaacha ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kumaanisha kwamba aliwaacha chini ya William Samoei Ruto. Lakini kuna hawa viongozi ambao wanaongozwa na Edwin Sifuna ambao wanasema ya kwamba baba hakuacha amri kama hizo, kwa sababu kifo cha baba kitu cha kwanza kilitokea ghafla. Hakujua ya kwamba ataiaga dunia ndiposa eti aanze kupanga mambo ya ODM. Sijui kana kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa amepanga jambo lolote ndani ya ODM kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu yeye hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba angeiaga dunia. Wengi walitarajia kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa ameanza kupanga vile ambavyo atajiandaa kuingia kwenye uchaguzi wa rais wa mwaka wa 2027. Lakini baada ya kuondoka kwake, sasa confusion imeingia ndani ya ODM. Kama kuna chama ambacho watazamaji wangu sasa hivi kimechanganyikiwa ni hii ODM, kwa sababu kila mtu anazungumza jambo lake. Kuna viongozi wengine hata kutoka ndani ya ODM ambao wanamtaka Rais William Samoei Ruto arudi ndani ya ODM, na atakaporudi yeye ndio atakuwa flag bearer, yeye ndio atakuwa presidential candidate kutoka kwenye upande wa ODM. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba ODM ita front presidential candidate mwaka wa 2027 kando na William Samoei Ruto. Katika mazishi ya Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto mwenyewe alizungumza atapigana juu chini kuhakikisha kwamba ODM itatengeneza serikali ya 2027 ama itakuwa ndani ya serikali ya 2027, na hatokubali kabisa hii ODM ielekee kwenye upande wa upinzani, upinzani ambao unaongozwa na kina Rigathi Gachagua, upinzani ambao unaongozwa na kina Uhuru Kenyatta, vile vile Kalonzo Musyoka. Yeye hataki hiki chama cha ODM kijipate ndani ya ile United Opposition. Yeye anataka kupigania hii ODM iendelee kumsupport, iweze kuingia ndani ya serikali 2027 ama ikuwe ndani ya serikali. So unaona watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu sasa hivi. Sasa hivi kuna viongozi ambao wameanza kujitokeza, wanamtaka katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna aweze kuondolewa ndani ya chama cha ODM kwa sababu yeye ndio amekuwa akipinga hii broad-based government. Yeye ndio anaonekana ni kama anafanya kazi na United Opposition, ili hali ODM wenyewe iko ndani ya broad-based government. Senator Samson Cherargei, watazamaji wangu, hivi majuzi aliweza kusema kwamba kabla ya huu mwaka wa 2025, Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna anastahili kuondolewa katika hiyo nafasi yake, astahili kukaa ndani ya ODM. Sasa swali kubwa ni je, watazamaji wangu, kwani hawa viongozi wa UDA wanataka kutoa amri tena ndani ya chama cha ODM? Kwa sababu sioni vile ambavyo wanaweza anza sasa kumsukuma Sifuna ama chama cha ODM kiweze kumwondoa Sifuna ndani ya ODM. Hiyo ni mipango ya ODM, watakaa chini wao wenyewe na wapange kama watamuondoa ama ataendelea kufanya kazi na ODM. Na kama kuna makosa moja kubwa ambayo itafanyika ndani ya ODM ama chama cha ODM ni kumuondoa Edwin Sifuna na Babu Owino, kwa sababu hao ndio viongozi ambao ni maarufu sasa hivi pale ndani ya ODM. Wao ndio wanapendwa zaidi kwa vile wamekuwa wakisimama na wananchi, wamekuwa wakiwatetea wananchi, wamekuwa wakipinga visa vya police brutality kama vile wananchi kupigwa tear gas, wananchi kupigwa risasi, wananchi kuuawa wakati wa maandamano. Yaani wananchi wamekuja kuwapenda viongozi ambao wamekuwa wakiwatetea, viongozi ambao wamekuwa wakisimama na wao kupinga utawala mbaya na kutaka serikali mzuri kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza.
Sasa kama kuna makosa kubwa ambazo zitazidi kufanyika pale ndani ya ODM ni kuanza kuwaondoa viongozi ambao walikuwa wanakishikilia kile chama, kwa sababu kuna wale viongozi ambao watazamaji wangu hawastahili kutoka pale. Kiongozi kama Edwin Sifuna, huyo ni mtetezi, amesimama na msimamo wake kutoka kitambo. Hata baada ya ODM kuingia ndani ya broad based government, yeye hajawahi kutambua broad based government kwa sababu anajua broad based government inafanya kinyume na vile ambavyo walikubaliana. Walikubaliana hakuna kupiga wananchi risasi, hakuna kuwapiga wananchi tear gas, pia hakuna hizi abductions, hakuna kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji. Lakini haya ndio mambo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa, na kwa hivyo Edwin Sifuna ni kiongozi ambaye amekuwa kama mwongozo mzuri pale ndani ya ODM. Amekuwa akitaka wananchi waendelee kutii katiba, amekuwa akitaka serikali iendelee kutumia katiba vizuri, isipitishe sheria ambazo zitakuja kuwadhulumu, kuwanyanyasa ama kuwaumiza wananchi. Sasa baada ya Raila Amolo Odinga kuondoka, kila mtu anaonekana kuwa na maoni tofauti, anaonekana kuwa na mipango yake ndani ya hiki chama cha ODM. Kuna wale ambao wanataka ODM ibaki ndani ya broad based government na imsimamishe William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, na kuna wale ambao wanataka hii ODM ijiondoe kwa hii serikali, isimame kivyake. Na unajua watazamaji wangu, njia pekee ambayo ODM inaweza kubaki maarufu, ODM inaweza kubaki kuwa na nguvu ni kutoka tu ndani ya serikali, kwa sababu ODM tumezoea ni chama cha upinzani. ODM ni chama ambacho kimekuwa kikisimama na wananchi, lakini endapo sasa ODM itaamua kufanya kazi na serikali ambayo imekuwa ikipingwa na asilimia kubwa ya wananchi, hivyo ndio ODM itakuwa imeisha. ODM itakuwa imeisha umaarufu, na hata wale viongozi wa ODM ambao waliingia kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022 kupitia ndani ya chama cha ODM, mwaka wa 2027 itakuwa ni tofauti sana. So watazamaji wangu, hiki chama cha ODM kisipokuwa angalifu sana tunapoelekea pale mwaka wa 2027, huenda kitakuwa ni chama ambacho kimesambaratika. Kuna vyama vidogo ambavyo vitaanza kujitokeza, kwa sababu endapo Edwin Sifuna, Babu Owino watajiondoa, inamaanisha kwamba hicho ni chama cha kisiasa ambacho kitakuwa kimeenda kutengenezwa. Na wakitengeneza chama chao, ujue watahama na wale supporters wao. Mimi kama supporter wa Babu Owino, mimi kama supporter wa Edwin Sifuna, wakitoka ndani ya ODM, mimi nitaenda na wao, kwa sababu wao ndio wamekuwa wakitutetea, wao ndio wamekuwa wakisimama na wananchi. ODM inabaki pale peke yake. ODM ni wafuasi, ODM sio viongozi. Kwa hivyo hawa viongozi wetu ambao tunawajua wamekuwa wakitutetea, endapo watatoka pale, basi inamaanisha supporters nao watatoka na wao na wataenda kwa kile chama ambacho wataenda. ODM itabaki pale tu jina. Watazamaji wangu, nimewaambia kwamba ukosefu wa Raila Amolo Odinga kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya, mambo yameharibika kabisa. Yaani ameacha watu wengi yatima, ameacha mayatima wengi kwenye ulingo wa kisiasa, na sasa hivi hawajui wataenda wapi. Watakimbilia kwa William Samoei Ruto, watabaki kwa upinzani, wataingia kwa United Opposition, wataenda wapi? Yaani sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo iko pale ndani ya ODM, kwa sababu wengi walikuwa na matarajio ya kuingia tena kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 chini ya tiketi ya ODM, chini ya Baba Raila Amolo Odinga. Lakini sasa Baba Raila Amolo Odinga hayupo. Na bila Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, ODM haiwezi ikabaki kuwa the same kama vile ambavyo baba alikuwa angali hai. Sasa watazamaji wangu, kuna ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi kutoka hapa nchini Kenya ambao wanaonekana kuendelea kutaka kupanga mambo ya ODM. Yaani wanataka kupangia ODM vile ambavyo inastahili kufanya kabla ya mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa huyu Cosmo Choi, mmoja ya wanasiasa tu ambao ni chipukizi hapa nchini Kenya, wakizungumzia kuhusiana na uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 ambapo ODM inastahili kufanya vipi ili kuhakikisha kwamba inazidi kuwa maarufu na nini ambacho kinastahili kufanyika ndani ya ODM, vile ambavyo inastahili kupanga ODM kabla ya mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike video ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nataka nielezee chama cha ODM. Sisi wengi wetu tumekuwa kwa hii chama ikiundwa. Ninakumbuka wakati moja nikitoka US, that time I used to live in Nairobi Club sana. Tukiwa na relatives zangu. Huyu papa alikuwa huko lunch time, papa mwenda zake. Chris Obure, Janet Ong'era na mimi na watu wengine wakiunda hii chama kama members 2005 Nairobi Club, tukila lunch pamoja, meza moja. Hii ODM iko na wenyewe. Rais wetu Nyamutio Kamama akiwa deputy party leader ya hii chama, wakiwa na Musalia Mudavadi Najib Balala na mwenda zake Nyaga, Joseph Nyaga na mwenda zake Baba. Sasa the five Pentagon members ya hii chama. Hii chama iko na wenyewe. 2005 kamtoto kama Sifuna kalikuwa kamtoto kadogo, akajui vile chama iliundwa. Aka kamtoto ni spy. Huyu ni mtu wa Munyoro, kanataka kujionyesha yeye ni shujaa. Baba amekufa, kutolewa tutakutoa. Iko mtoto kidogo, maringo tupu, ati Sifuna. Na anaambia Nyakwar Omogi, huyu mtoto asiharibu chama ya rais. Hii ndio chama rais alitengeneza, akaleta kura yote kutoka Rift Valley.
Na watazamaji, kuna wengi ambao wanazidi kuzungumzia kuhusiana na mpangilio wa ODM. Ni vipi ambavyo wanastahili kujipanga, ni nani ambaye atachukua nafasi gani? ODM wenyewe hata haijakaa chini, lakini unaona viongozi tayari wameanza kuingilia mambo ya ODM, kinyume sana na vile ambavyo wangefanya wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajaribu kuzungumzia lolote kuhusiana na vile ambavyo ODM inastahili kujipanga, kwa sababu baba was the final. Baba akisema ni hivi ni hivi, baba akisema ni right ni right, akisema ni left ni left. Sasa hivi unaona sasa wameachwa bila mpangilio, hawajui ni nani ambaye ataongoza hiki chama cha ODM kibaki kuwa imara na maarufu kama vile ambavyo kilikuwa chini ya baba Raila Amolo Odinga. Unaona wananchi wengi wanasubiri waone mpangilio wa ODM, na unajua wengi hawapendi serikali ya Kenya Kwanza. Watu wengi wamekuja kujitenga sana na hii serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu mambo mengi ambayo yalipromisiwa pale mwaka wa 2022 hayajaweza kutimizwa. Na sasa hii ODM ambayo ilikuwa tegemeo la wananchi pale mwaka wa 2022, tunapoelekea pale mwaka wa 2027 itawasaliti tena wananchi na kufanya kazi na hii serikali ya Kenya Kwanza baada ya kujiunga na broad based government mwaka uliopita. Sasa kama kuna makosa kubwa ambayo itafanyika ndani ya ODM ni waamue kuingia ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza kabisa, ama wamlete tu William Samoei Ruto kama party leader wao, kama vile ambavyo wanasema ya kwamba akirudi pale watamfanya akuwe flag bearer, yeye ndio atakuwa party leader wa ODM. Sasa ODM ndio itakuwa imeisha na imeisha kabisa. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mpangilio wa ODM kuanzia sasa hivi kuendelea mbele. Unaona ni nani ambaye anastahili kupata kuwa kiongozi wa ODM? Ni nani ambaye anastahili kuwa mwenyekiti? Vile ambavyo ODM ilivyo sasa hizi, je, inastahili kukaa hivyo mpaka mwaka wa 2027 ama inastahili kujiondoa ndani ya broad based government na kusimama kivyake, kama tu vile ambavyo Edwin Sifuna amekuwa akisema ya kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa ameanza kujiandaa vile ambavyo wataingia tena kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kabla ya mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.